Hello ndugu wa Tanzania, karibuni sana kwenye mafunzo yetu haya kupitia kampuni yetu ya The Better You Limited, ambayo tunajikita zaidi kutoa mafunzo hasa yanayomfanya mtu kujimudu na misongo ya mawazo, mihemko, afya ya akili, teamwork eneo la kazi, lakini pia kuboresha huduma kwa wateja. Yes, tuna uzoefu wa miaka mingi kufanya huduma hizi, na hapa leo hii tunaanza mfululizo wa mafunzo yetu ambao tungependa ujifunze aidha ukiwa mbali, basi kwa video zetu hizi unaweza kupata elimu fulani ambayo itaboresha eneo fulani katika sehemu yako ya maisha. Leo tunaanza na mada yetu ya kwanza. Karibuni sana. Yes, ningependa tuanze na mada yetu muhimu sana inayoitwa emotional intelligence au maarifa namna ya kujimudu dhidi ya mihemko. Mihemko nazungumzia ile hali kwamba mtu ana furaha sana kupitiliza, au hali ya kuwa na hasira kupitiliza, au mtu na hali fulani ya msongo, shinikizo fulani ambalo linakuelemea, linakupelekea katika hali ya kupunguza ufanisi au kudorora katika ufanisi au kupunguza nafasi yako fulani katika maeneo ambayo unatumika katika uwajibikaji wako kama baba au kama mtumishi wa serikali au wa sekta binafsi. Leo mada yetu hii tunaanza sehemu ya kwanza, emotional intelligence, kwa maana kufahamu kwanza nini maana ya emotional intelligence, lakini kuna faida gani ya kujifunza vitu hivyo, lakini pia tunaona tafiti mbalimbali zinazungumza nini kuhusu umuhimu wa watu kujimudu na msongo na masuala ya kujimudu na mihemko, yani emotional intelligence. Lakini pia kuna visa mbalimbali tutaviona humo ndani, watu ambao walishindwa kujimudu na mihemko yao wakaharibu malezi, wakaharibu kazi zao, na pia wengine walijitoa uhai wao. So karibu sana. Ni somo muhimu sana, na kama umepata nafasi hii kulitazama somo hili kupitia sisi, basi safari yako ni nzuri. Nini maana ya emotional intelligence au nini maana ya kujimudu dhidi ya mihemko? Hii ni ile hali ya mtu kutambua hali yako binafsi iliyokuwa nayo ya mihemko, aidha una furaha au una upweke au una hasira au una huzuni fulani. Kutambua kwanza hali yako iliyokuwa nayo binafsi yako. Una hisia gani leo? Umeamka ukoje? How do you feel today? Hiyo ni hali ya kwanza. Lakini jambo la pili katika emotional intelligence pia, kujua hali ya watu ambao umeamiliana nao, una associate nao, aidha kazini au mtaani au katika jamii au katika familia yako au ndani ya biashara unayoifanya. So kutambua hali pia za mihemko, za hisia za watu wengine. Je, wana furaha? Je, wana huzuni? Je, hawajaridhishwa? Wamekasirishwa? Au kuna kitu fulani kimempiga katika maisha, hana furaha fulani? Kujua hali ya watu ambao upo nao, unaamiliana nao. Lengo ni nini kujua hizo hali? Kujua tu haitoshi. Ili hizo hali zisipelekee zikapunguza ufanisi wenu kazini au zikapunguza ufanisi katika maeneo fulani fulani ambayo mnaamiliana nao. So kutambua hisia yako maeneo ya kwanza, lakini namna gani unazifanya hasira isikuendeshe, furaha isikuendeshe, ukaharibu biashara, ukaharibu huduma, na mwisho wa siku heshima yako na hadhi yako ikatoweka. Kwa hiyo ni elimu muhimu sana kujifunza na kuifahamu. Kwa nini necessary? Kwa nini lazima tuwe na mafunzo haya? Ni kwa sababu tuna associate na watu ambao wana different backgrounds. Tuna watu ambao tunakutana nao katika maisha yetu kila siku wana mapito tofauti na sisi tuliokuwa nayo, aidha alivyolelewa, alivyokuzwa, shule aliyosoma, exposure yake, experience yake, lakini pia jinsi anavyoweza kuhandle stresses kama alivyolelewa na wazazi wake. Watu hawa tunakutana nao kila siku kwenye jamii, na watu hawa huenda wasiwe sawa na wewe ulivyo, huenda wakakukwaza au ukawakwaza. Kwa kuna haja ya kujua namna kuishi na watu wengine, na ni elimu moja muhimu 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 sana. Tafiti moja ilifanywa na Dallas Company Survey, ilionekana kwamba watu ambao wana uwezo wa kujimudu na mihemko yao, yani wana higher emotional quotient, namna kumudu na mihemko vizuri, basi they are more productive eneo la kazi almost 20 times kuliko watu ambao wapo kawaida. Kwa kadri unavyokuwa na uwezo wa kumudu hali yako ya mihemko na kutambua hali ya watu ambao unaamiliana nao, basi utafanya zaidi kwa utendaji wako wa kawaida popote pale, kama ni kiongozi, kama ni mfanyakazi, kama ni msimamizi wa biashara, kama ni mtu wa huduma yoyote ile, utakuwa more productive 20 times kuliko mtu wa kawaida. Kwa maana ya kwamba utavuta wateja wengi zaidi, utabakisha wateja wengi zaidi, utavutia kwa huduma zako kwa watu wengi zaidi kuliko watu wa kawaida, kwa sababu unajua kuishi nao, kuzungumza nao na kuwaelewa pia wanachokihitaji. Hiyo ni muhimu wa kuwa na hii kitu. Sawa sawa, eh? Kwa nikisema kwa nini ni maarifa muhimu kwa mwenye kampuni, mwenye taasisi, mwenye biashara au mzazi na mlezi wa familia kuyafunza, ni kwa sababu watu tunaokuwa nao hawapo sawa na sisi. Sawa. Sasa upande mwingine, karibuni tena katika mwendelezo wa mada yetu tuliyoanza hivi punde. Mwanadamu alivyo ni tofauti na viumbe wengine wote. Mwanadamu ana baraka na neema kubwa akapewa, na Mungu amembariki upekee kabisa mwanadamu huyu. Kwa nini? Kwa sababu kapewa ubongo kwa uwezo mkubwa, ubongo ambao una ufanisi zaidi ya wanyama wengine. Mwanadamu anaweza kufikiri, anaweza akawa na hisia, anaweza akapanga jambo Anaweza pia akaassociate na watu wengi, pamoja na kila anayeshirikiana naye anakuwa na dhamira naye na makusudio naye. Kwa hiyo tunaweza tukawa na binadamu mmoja unayemwona hapa ana mahusiano na watu wengi sana, na kila mtu anayehusiana naye ana nia yake, ana lengo naye, ana makusudio naye, tofauti na wanyama wengine. Sasa hii hali kwa ujumla inamfanya binadamu awe kipekee, lakini pia awe na changamoto nyingi sana ambazo zinampiga, kwa sababu kila anayekutana naye katika jamii huenda akamtarajia with high expectation atakuwa mtu mwema, yule mtu akamuumiza. Kwa hiyo huenda ukaajiri watu wakakuumiza, wakakuondolea furaha, ukawa na msongo wa mawazo. You see? Lakini pia unaweza ukapanga jambo lako kwa sababu una uwezo wa kucreate mipango, mpango wako usitimie unavyohitaji. Kwa hiyo itakupa huzuni pia mwisho wa siku. Lakini pia umeumizwa na watu, umechelewa kusamehe au ni mzito kusamehe pia, na hiyo jambo lingine. So muhimu sana kujua wanadamu tumeumbwa tofauti na ubongo wetu ulivyo una perform katika ubora na upekee tofauti na wanyama wengine. Sasa nikwambie kitu kimoja kizuri sana hapa ndugu yangu mtazamaji, ni kwamba ni lazima sasa ubongo wako wa logic, ubongo wako wa mantiki, tunasema neocortex au prefrontal cortex, ambao unatumika kwa ajili ya kupanga na kupangilia mipango yako mbalimbali, uweze kuwa na ushirikiano wa karibu sana katika namna gani una control mihemko yako. Kwa kuna ubongo wa emotions na kuna ubongo pia wa mihemko. Kwa ubongo wa emotions maana mihemko, na ubongo wa logic ambao ni ubongo wa mantiki au akili. Ukiongozwa na mihemko peke yake, basi lazima utaharibu mipango. Lakini ukiongozwa pia na logic mara zote utavunja vitu vingi. Kwa hiyo watu wengi katika jamii huenda akawa ni mtu ambaye kanyosha njia, haelewi watu wengine, asikilize watu wengine, huyu mtu huenda akavunja mambo, kwa sababu kutumia logic all the time utakosa hali ya utu, utashindwa kuguswa na hali za watu wengine, huenda ukawakwaza mkakwazana. Lakini ukitumia zaidi emotions kwamba una feel, unaonea watu huruma mno, unakuwa na petipeti mno, huenda pia ukaharibu mambo. Kwa lazima una balance kati ya akili na emotions. Mwanadamu ana nafasi hiyo, na ndio maana ya hii mada yetu ya emotional intelligence. Lazima akili yako iungane na mihemko yako ili mwisho wa siku ujicontrol, utoe jambo zuri. Na mtu mwenye hali hii tunasema huyu mtu huwa ana respond, huwa hana reaction. Ukitumia mihemko peke yake uta react, ukitumia logic uta respond situations. Nadhani naeleweka vizuri sana. Hapa naomba nitoe mfano mmoja mzuri sana ambao unaweza kujifunza kitu kutokea hapa. Kuna story moja, baba mmoja ambaye baba huyu ni mkulima na ni dereva wa trekta, kwa sababu wakulima wa shamba wakubwa wanatumia matrekta yao, sio? Alikuwa amezoea kutoka kwenda shamba na mwanae. Kwa kila akienda shamba anamchukua mwanae anaenda naye kwenye kulima. Mwanae anaweka nyuma ya trekta, baba anaendelea na kazi yake. Siku moja baba katika nyumbani, katika pilika pilika zake, akatoka, kawasha trekta, anaenda shambani, amesahau kumuita mwanae kwamba waende wote. So mtoto yule akawa anamfuata nyuma kidogo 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 mpaka eneo la shamba. Kufika pale baba hajui kama mwanae yuko nyuma anamfuatisha. Sawa sawa, eh? Sasa katika tukio la kustajabisha kidogo, wakati baba anawasha trekta kwanza kulima sasa, mwanae alikuwa ameegemea tairi la trekta lile, amelikumbatia hivi, akiamini baba atashuka, atalibeba, atalipeleka juu. Hali kwa baba hajui kama mwanae kamfuata, wala hajui kama kuna kitu chochote chini ya tairi pale muda huo. Kilichotokea ni nini? Baba akawasha trekta, anarudi nyuma, akashangaa kapanda kitu kama jiwe hivi, kumbe kamkanyaga mwanae mwenyewe. Na pale akawa ameshaua tayari. Kwenye kushuka kutazama chini, akaona aliyemuua ni mwanae, alikanyaga ni mwanae. Basi mzee yule aliparalyze pale pale, alipooza pale pale. Ndani ya masaa 24 mzee yule alipoteza uhai. Kwa nini imetokea vile? Ni kwa sababu kiwango kikubwa cha upendo ambacho anacho kwa mwanae, yes, nasema alimpenda sana mwanae, lakini imekuja katika kiwango kikubwa, kiwango cha juu pia cha pains, tofauti na alivyotarajia kwamba kaua mwanae kwa usafiri wake mwenyewe aliokuwa nao. You see? Kwa emotion ikiwa juu sana, huenda mtu hata akatoka uhai, kwa sababu ubongo wa emotion ukiwa active unafanya impairment ya physiological processes mwilini. Yaani masuala ya kawaida huwa yanakuwa hayako sawa na huenda ukajikuta unajitoa uhai wako. Sio story hiyo peke yake tu. Kuna story nyingine pia ya mama mmoja, single mother mmoja. Alikuwa amenunua gari, gari lake zuri, jipya kabisa, ameweka nyumbani sehemu ya parking. Eneo la parking alivyoliweka, akawa amesubiria labda gari sio ifanye kitu gani, apande aondoke. Ghafla akasikia mlio kama kuna mtu anakwangua katika ile gari lake. Kugeuka upande wa pili, kufika kule akaona ni mwanae amechukua kifuniko cha soda anakwangua lile gari kutoka nyuma kwenda mbele. Yule mama kwa hasira alimshika mkono yule mtoto, akaenda kwenye kingo ya nyumba, akaanza kumbamiza ule mkono kwenye pembe ya nyumba, akapiga kapiga kapiga mpaka akafanya deformities za ule mkono, mkono ukawa umevunjika, ikabaki nyama tu inaning'inia, kwamba alifanya deformities ya joint katika mkono wa ule mtoto. Sasa akiwa na hasira bado, mama yule akawa amekaa anatazama gari lake jipya limechunwa rangi na mtoto wake. Akaona kumbe mtoto alikuwa anaandika maandishi pale.
Kwa makini kuyasoma yale maandishi, mama akaona imeandika "I love you mami", yani mami ile y ya mwisho anamalizia ndio anakamatwa, anavunjwa mkono. Hebu imagine kiwango hicho cha huzuni ambacho mama kapigwa nacho pale na kiwango cha huzuni ambacho mtoto amepigwa nacho muda ule, ni kwa sababu tu mama aliongozwa na emotions kuhusu mali yake akavunja mkono wa mwanaye. Yule mama pia aliparalyze, hautarajia kitendo kama kile, lakini mtoto yule alikatwa mkono. Kwa hiyo sababu ya mkono kukatwa mtoto yule katika maisha yake ni kwamba alichuna rangi ya gari ya mama yake. Leo mkono hana. Kwa ukishindwa control emotions zako, utaua watu, utajiua, lakini pia utaharibu kila jambo lako unalolifanya. Huenda ukawa ni mzazi au ukawa ni mtumishi au ukawa ni bosi au ukawa mtu yeyote yule. Ni muhimu kujua namna ya control mihemko yetu. Faida gani utapata ukiwa na elimu hii sasa? Ya kwanza, tarajia performance yako itapanda juu. Jambo la pili, utakuwa na maamuzi ya kutumia akili. Una good, unasema right decision making. Unafanya maamuzi, utarajia tija zote pande zote mbili. Lakini pia katika swala zima la popote utakapokuwa unazingatia professionalism, ule utaaluma wako, uweledi wako utatangulia mbele. Hutaongozwa na urafiki, hutaongozwa na undugu, hutaongozwa na ukabila, hutaongozwa na kujiona, kunata, egos, zote hizo hutaongozwa kwa sababu wewe unathamini watu wengine na unavaa viatu vya watu wengine pia. Lakini pia jambo jingine la muhimu sana, utapunguza misongo ya mawazo, kwa sababu unapokuwa unajua namna kuishi na watu wengine, kuna muda utawaachia wabaki vile walivyo, kwa sababu you can't change anybody, you cannot change anybody. Dunia leo watu hubadilika wao wenyewe, tena wakiamua kubadilika. Huko mbele nitaongea mada fulani ya namna gani ya kubadili tabia na kuishi na watu vizuri. Na tumeona vizuri sehemu hiyo, na Mungu akubariki sana. Tuendelee. Sasa kuna maeneo fulani ya kutazama katika namna gani ya kujimudu na mihemko, tunasema ni components za emotional intelligence. Maeneo fulani ambayo ukiyatazama kwa umakini haya, ukayafahamu vizuri, basi itakuwa ni sehemu moja muhimu ya kuja kutazama na kujibadilishia maisha yako. Kuna maeneo makubwa mawili. Upande wa kwanza ni upande binafsi yako mwenyewe, yani upande wa self, na upande mwingine ni upande wa jamii, kwa maana ya social, upande wa watu unavyotazama na kutazama pia. Sawa sawa, eh? Sawa. Kwa tuanze na upande wa self. Upande wa self ni kwamba wewe mwenyewe unapoamka asubuhi lazima ujielewe kwamba nipoje leo, nimeamkaje leo. Nasema ni self awareness. Umeamkaje leo? Feelings zako zikoje? Jambo gani limekufanya ujisikie hivyo unavyojisikia? Je, ni nyumbani? Je, ni mtaani? Je, ni malezi? Je, ni masuala ya fedha? Je, ni masuala ya watoto? Je, ni masuala ya kijamii? Je, ni masuala ya kiibada? Je, ni masuala ya kindugu? Je, ukoo? Je, ni kitu gani kimefanya uwe hivyo? Self awareness, kujua hali yako uliokuwa nayo wewe mwenyewe. Lakini pia pamoja na kujua hiyo, unafahamu kwamba trigger ni nini, kitu gani ambacho kikiona mara kwa mara kinakupelekea hisia kama hiyo. So hiyo ni upande wa kwanza, kwamba unajua hali yako uliokuwa nayo na unajua sababu yake imetokea wapi. Sawa sawa, upande wa kwanza. Sasa umeshafahamu tayari, lakini nafahamu ni bora sasa ukawa unajua upande wa pili, namna gani ya kujimanage mwenyewe kwa nafsi yako mwenyewe ili usiharibu mambo mengine. Hii ni upande wa pili sasa, nasema ni upande wa self management. Yes, namna gani sasa unajicontrol. Ndio umefahamu kitu gani kimekuathiri, lakini unafahamu kwamba haupo sawa leo, umeamka huko sawa. Je, namna gani sasa ujicontrol, ujimudu ili usiathiri mambo yako yote, mahusiano yako, malezi na watoto, kazini, kwa wateja, barabarani, usiathiri. Kuna vitu kama vinne cha kutazama pia hapo katika self management. La kwanza ni adaptability, namna gani sasa unaweza ukaishi na watu, ukaishi na situation kama zilivyo. Adaptable, yani anasema adaptability, kuwa adaptable, yani unaweza ukapokea hali ilivyo na ukaishi nayo. Ni moja changamoto kubwa, unaipokea na unaiachia ipite bila kuathiri ufanisi wako. Yani unapokea situations, lakini pia una understand kwamba watu hubadilika, mambo hubadilika, so unabadilika na situations zinavyokwenda. Hiyo ni ya kwanza, sawa sawa, eh? Lakini jambo la pili la self management ni swala zima la initiatives. Unaamua kuchukua hatua ya kwanza. Leo siko sawa, kila siku nateseka namna hii. Je, vitu gani nifanye? Watu gani niwaone? Vitu gani nisivifanye mara kwa mara? Vitu gani nisile pia? Lifestyle gani nibadilishe ili nisiwe mtu yule wa msongo, mtu wa mihemko, mtu wa hasira, au mtu ambaye anakuwa na furaha kupitiliza mpaka navunja maadili na athiri watu wengine. You see? Initiatives gani ufanye? Kwa hapo utagundua kuna watu wa kuwaona, kuna funzo kama hayo unayopata. You see? Hiyo ni jambo la pili. Lakini jambo lingine la tatu ni kwamba unaangalia achievement that you need, matokeo unayohitaji. Mimi nataka matokeo ya juu kwa hali yangu ambayo ninayo kila siku hii, kuwa na hasira afu mzito kusamehe au mgumu kusahau matukio yanayotokea. So huenda ukakosa matokeo unayoyataka. So achievement yako, nataka matokeo makubwa, lazima nijue namna ya kujimudu mwenyewe ili perform vizuri zaidi huko juu. So hiyo ni self management. La kwanza lazima ujijue mwenyewe, self awareness, ni kitu gani kimekufanya uwe hivyo. Alafu la pili, namna gani kujimudu sasa ili usiathiri mambo yako mengine. Huu ni upande wa kwanza na ni upande ambao unakumudu wewe mwenyewe. Upande wa pili katika component hizi nne, nasema component ya kwanza ni self awareness, part ya kwanza, part ya pili ni self management. Sasa sehemu ya pili inayokuja ni pande la social, upande wa watu wengine ambao wanakuzunguka, upande wa watu ambao unaamiliana nao kila siku. Tuko pamoja ndugu mtazamaji? Yes. Sasa hapa ni upande wa social, tunasema ni social awareness. Pande kwa social awareness. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba unawatambua watu walivyo na hali zao zilivyo, hivyo hauwahukumu, hauwajaji, hauwachukii watu kama watu. Huenda ukachukia makosa yao, lakini unamchukua binadamu kama alivyo, unamtenganisha binadamu na kosa lake. Huyu ni mwanadamu, ndio hapa ameteleza. You see, ameteleza. Kwa hiyo kwenye kosa lake unajadili kama kosa, lakini still bado naamini binadamu ana mapungufu na pia ana namna yake kuwa bora. So hiyo ni social awareness. Sawa sawa, eh? Katika social awareness hapo kuna vitu vikubwa viwili. Cha kwanza cha kutazama ni swala gani ambavyo unakuwa unaguswa na hali zao. Tunaita kitaalamu empathetic feelings au kuwa na ile empathy, social empathy. Yes, msiba wa mtu unaochukuliaje? Harusi ya mtu umealikwa, hujahudhuria, unaichukuliaje? Au ukialikwa tukio la mtu ukafika pale na uwepo wako upo, unaonaje tukio la watu wengine? Tunza maadili au utawaangusha watu wengine? So hiyo ni swala la empathy kwenye upande wa social awareness. Ya kwanza, jua kabisa watu wana hali zao, wanapenda uvae viatu vyao, wanapenda uwape uzito na heshima kama waliokupatia. Social awareness. Nadhani tuko vizuri sana hapo, eh? Sasa upande huo kuna vitu kama vitatu. Cha kwanza pia kwenye upande wa empathy hapo kuna somatic empathy, kwamba mwili wako una thamani katika matukio ya watu wengine kuliko pesa unayotuma. Wewe ukamtumia mtu pesa kisa ana msiba, ukatuma mchango tu, hujaonekana na tukio lake la msiba, pesa yako hana chochote pale. Watakuona wewe ni mtu ambaye unathamini mali kuliko utu. Are we together? So muda mwingine uwepo wako una thamani kuliko mali yako, kuliko kitu chako cha kupeleka. Jambo la pili, kuna muda mwingine swala zima ya kuonesha kwamba unavaa viatu vya mwingine, kama kumwambia bwana pole, najua unachokipitia na ingekuwa ni mimi pia ni wewe, naona kabisa how you feel. Inaumiza, lakini Mungu pia yupo, atusaidie tuishi pamoja. Kwa una ile affection, unamshawishi mtu, unamfariji mtu kwa jinsi alivyo ili awe sawa. Hiyo ni empathy pia. Kwa nyingine cognitive empathy tuseme, au cognitive awareness ya mtu. Mtu anafanya kazi vizuri ofisini kama kawaida, lakini siku hizi anapunguza ufanisi eneo lake la kazi. Unaanza kumhukumu, huyu jamaa amekuwa mzembe siku hizi, amekuwa hajielewi siku hizi, amekuwa mtu holela siku hizi. Unamtaja kwa sifa tofauti kila siku. Huwezi jua, labda kuna mapito kapitia hajakwambia tu, mazito kiasi ambacho yamemkwaza katika swala lake mzima la ufanisi. So huenda na mapito anayopitia, aidha kafiwa, aliyefiwa hata perform vizuri, mtu anauguza, changamoto ni nzito, hata perform vizuri. Mtu labda useme mahusiano yake yamevunjika au changamoto nzito ya kimaisha, huenda asifanye perform vizuri, sio? Kwa cognitive empathy ni kwamba unatambua watu wakiwa na mapito fulani huwa wanapunguza ufanisi kiasi fulani. Utakuwa sehemu ya faraja kuliko sehemu ya kuhukumu watu. Ni muhimu sana kuwekeza hiyo. Hiyo ni social awareness, kuwajua watu. Hivyo hautawahukumu, utaishi nao kama walivyo. Upande wa pili katika hiyo social awareness, nimesema ya kwanza hapa empathy, ya pili na ya mwisho upande huo ni communication intelligence. Namna gani sasa unazungumza na watu hao ambao unakutana nao kwenye jamii. Sehemu ya kwanza ya muhimu ni sauti yako unavyoitoa, tunasema ni voice tone au tonation. Namna gani unatoa sauti yako, wanakusikia vizuri, wanakuelewa. Namba mbili, empathetic listening, unasikiliza ili mtu umuelewe, sio unamsikiliza ili mtu umjibu. Just umeelewa, tunajibu, hey, maliza na mimi niongee. Unaongea wewe tu na mimi niongee saa ngapi? Nishakujua kama mdomo nini? Huwezi kumsuta mtu kwa sababu katika empathetic listening unamsikiliza mtu ili umuelewe, ili mwisho wa siku utoe jawabu pale baadaye. Sawa sawa, eh? Nyingine katika swala la communication intelligence hapo unaangalia body language yako na body language ya mtu ambaye unaongea naye. Kuna mazingira mtu hataki kuzungumza na wewe, amechoka, anataka aondoke. Unajua sura yake, mikono yake, miguu yake, sura yake inavyoonyesha, utajua tu huyu amechoka, anataka aondoke. So sio kuongea sana au kuongea kidogo. Hii ukishajua watakupenda watu na mwisho wa siku utakuwa mtu mwenye kutambua hali za watu wengine. Sehemu ya mwisho katika component zetu hizi, nimeongea mbili hapo juu, self awareness, self management, na hapa nimeongea upande wa social awareness. Sasa ya mwisho kabisa hapa ni relationship management. Relationship management. Hizi ndio sehemu ambazo nne ukiziweza katika maisha yako ya kazini au nyumbani au popote pale utafanya vizuri sana. Nikiongelea relationship management inamaanisha nini? Relationship management maana yake ni hivi. Unakuwa ni kiongozi au ni mtu ambaye una ushawishi kwa watu wengine. Unaweza ka influence watu wakatenda. Watu walikuwa na hali ya chini, unawafariji, unawapa skills, unawaunga mkono, wanainuka juu zaidi. Maana wewe una influence. Ndio maana nasema leadership is about influence, wala sio kukaa mbele, wala sio title tu, wala sio jambo, sio umaarufu wako kampuni may own, no.
Influence, namna gani unafanya timu yako ifanye kazi vizuri, ifanye kwa ubora, waishi pamoja, wakubaliane na pia waende na target ya kampuni. You see? Influence. Jambo la pili katika swala la relationship management ni collaborative au collaboration baina yenu. Namna gani una collab na watu wengine, unafungua milango watu kuwa na wewe au unawafukuza watu tuseme. So kama unaweza kucollab na watu, maana wewe una hiyo katika relationship management uko vizuri sana. Lakini jambo nyingine, behavior intelligence hapo, kujua kuishi na watu kwa mujibu walivyo. Huko mbele nitaongea mada ya behavior intelligence, ningependa pia usiache vipindi vyetu hivi kufuatilia. Sawa sawa. Na la mwisho kabisa upande huu wa relationship management, swala zima la conflict management. Utakuwa unatulisha watu na unapima jambo katika upande wote mbili, upande wa logic na upande wa emotions, alafu unakuwa empathetic leader, unavaa viatu vya watu wengine. Hapo ndipo unapomaliza vizuri. Nadhani tumeelewana vizuri upande huu wa components au maeneo au matabaka ya emotional intelligence. Narudia kukuambia kwamba la kwanza ni self awareness, tambua hali yako uliyokuwa nayo mwenyewe, kitu gani kimekufanya uwe hivyo leo. Jambo la pili ni self management, ni kitu gani ambacho kimekufanya, kitu gani ufanye sasa ili uwe muhemko uliokuwa nao, either furaha au huzuni au upweke, usikuendeshe ukaharibu. Jambo ya tatu nimeongea sehemu ya tatu hapo ni social awareness, namna gani kuvaa viatu vya wengine, kutambua watu wengine walivyo and how you communicate with them. Jambo la nne ni relationship management, namna gani unaanzisha mahusiano yako na namna gani unayafanya mahusiano yako yaweze kudumu. Usipokuwa makini utaanzisha mahusiano holela na watu holela, utakuwa na uhusiano holela, mwisho wa siku utaua biashara, utaharibu malezi yako, utakuwa sio mtu mwenye hadhi ambao unataka uijenge. So unachokijaza mwilini mwako ndicho kitachotoka huko nje. Je, unapenda kuyaona ambayo hupendi kuyaona? Basi badili namna ya wewe unavyojiwekeza ndani yako mwenyewe. Asante. Karibu tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha masuala namna ya kujimudu na mihemko au emotional intelligence. Sawa sawa. Leo tuzungumzie upande wa physiology of emotions. Namna gani hizi emotions zetu zinaweza zikatuendesha sasa. Mihemko usipoicontrol, usipoiendesha, usipoimudu, itakuendesha wewe. Kwa sababu inasemekana kabisa kisayansi kwamba kama huwezi kuiendesha mihemko, basi mihemko itakuendesha. Kwamba utakuwa mtu wa kuhemkwa, sio mtu atumia akili. Ndio maana unaona mtu amekasirika anamchoma kisu mtu mwingine, anaua. Unasikia mama kakasirika ameua mwanae, baba kakasirika ameua mke wake. Mtu kajitoa uhai kwa sababu mihemko ikiwa juu, logic inakuwa iko chini, haiwezi kwenda sawa. So muda ambapo mhemko ukiinuka, akili inakuwa chini, na akili ikiinuka, mhemko unaenda chini. Kwa hiyo hii ni hali ambayo kujua muhimu kuifahamu. Naomba niongee kidogo hapa aina za ubongo, aina za bongo mbalimbali ambazo tunazo. Kimsingi unaweza kaona ili bongo kama ni moja, lakini katika upande wa neuropsychology na upande wa psychology katika ujumla wake utagundua kwamba ubongo ulivyo, ubongo ni complex machine, ina pande nyingi na maeneo mengi na husika na vitu vyote ambavyo tunaviona katika maisha yetu kila siku. Na ningeomba utaja bongo hapa kama bongo kubwa tatu ambazo hizi huenda zikawa sehemu muamala, sehemu muhimu sana katika jambo letu la leo kulizungumza. Ubongo wa kwanza ni ubongo unaitwa ubongo wa limbic brain au ubongo wa mihemko, ubongo wa emotions. Sawa sawa, eh? Ni aina ya ubongo ambao kimsingi unawahi kutengenezeka, unawahi kukomaa kuliko bongo zingine mbili. You see? Limbic brain ni ubongo wa emotions. Na hapa kuna vitu kadhaa viko ndani ya eneo ubongo huo. Ni ubongo ambao unakuendesha na ni ubongo ambao ni center ya emotions na feelings zake hapo. Hapo kuna hypothalamus, hapo kuna hippocampus, hapo kuna amygdala, hapo pia kuna sehemu inaitwa cingulate gyrus, kuna pande ambazo zinakuwa zina trigger na kukuza masuala mazima ya mihemko. You see? Tuanze na pande ya kwanza. Hippocampus ni nini? Ni sehemu gani? Hii ni eneo fulani la ubongo ambalo kazi yake ni kutunza kumbukumbu kwa muda mrefu. Sasa inatunza memory pale kwa muda mrefu kiasi fulani. So kama mtu anapitia maumivu fulani katika maisha yake na maumivu haya yanamkwaza kiasi ambacho anakosa amani ya nafsi, huenda kumbukumbu hiyo ikahifadhiwa katika eneo la hippocampus hapo. Na inapohifadhiwa hapo inakaa kwa muda mrefu. Sawa sawa, inakaa kwa muda mrefu. Na inakaa kwa muda mrefu kwa sababu gani? By two things. Ya kwanza ni exposure, mara ngapi jambo hilo kaliona, na la pili ni repetition, mara ngapi limejirudia rudia katika maisha yake. Hivyo inakuwa inahifadhiwa pale. Faili la maumivu limehifadhiwa sehemu fulani ya ubongo wake ambao ni center ya hippocampus. Jina lilivyo ni campus, na pande ya kwanza ni hippo. Ina shape kama head ya hippopotamus na ni sehemu ya campus, maana ni camp ya kuhifadhi taarifa kwa muda mrefu. Na bahati mbaya sehemu hii inaimarika na pia inaathirika. Hiyo ni mada nyingine kabisa. Namna gani sehemu hii utaka iwe bora kwa watoto wako shuleni na perform vizuri, ni mada za mbele tutaendelea kuzitoa huko mbele, kuiona hiyo sehemu. So hippocampus sehemu ya kwanza ni hifadhi kumbukumbu. Kwa mtu ambaye kaumizwa sana na maisha yake, tufahamu kabisa kumbukumbu yake inahifadhiwa sehemu fulani kwa muda mrefu. Sasa huenda baada ya kuhifadhiwa hapo, kuna jambo lingine linatokea hapo. Kuna sehemu nyingine ya ubongo ambayo inahusika na kuratibu au kutengeneza aina fulani ya mihemko, emotions na behavior gani uwe nayo. Tunasema ni cingulate gyrus, eneo la gyrus, sawa? Kwa hiyo jinsi alivyohifadhi kumbukumbu pale ndani, kama ni ya maumivu fulani, basi aina ya tabia ya upweke, Kujitenga, unyonge atakaoonekana ni kwa sababu ubongo umeratibu mtu huyu kwa mujibu wa hisia aliyokuwa nayo awe na tabia na haiba ya aina fulani. Tunaona mtu ameamua siku hizi amejitenga, sio kama zamani alivyokuwa. Ile situation kwa sababu ubongo umehifadhi file na umempa tabia za kuendana na faili lile ambalo amelihifadhi pale juu. Nadhani naeleweka vizuri ndugu mtazamaji. Kuna sehemu nyingine hapo ipo inaitwa amygdala. Amygdala tunasema ni part ambayo kazi yake kubwa ni kuamplify, just to amplify the feeling that you have. You see? Kwa kama una emotion yoyote ile, amygdala ikiwa hijacked, yani amygdala ikishtuka, ikishtuliwa ile part ndogo sana ya brain, kazi yake ni kukuza hisia ambayo unayo. Kwa kama ulikuwa na huzuni, inakuza ukubwa wa huzuni. Hapo utakuwa unalia, utatoa machozi, na kama ni furaha inakuza kiwango cha furaha, utacheka sana mpaka utatoa machozi, na kama una pesa utamwaga pesa, utarusha pesa, kwa sababu kipindi cha amygdala ikiwa hijacked, ikiwa juu, mtu huwa hatumii akili kabisa, anakuwa na hemko mwanzo mwisho. Ndio pale mtu kakasirika, amejirusha, amekasirika, kamchoma mtu kisu. Ni kwa sababu amygdala ina amplify the feeling that you have. Huo ni ubongo wa limbic. Tuko pamoja sijui hapo eh? Sasa kama umeshafahamu mpaka hapo, ni namna gani mtu anaweza kujicontrol? Ni ngumu kiasi fulani, kwa sababu hapo ni emotion iko juu, wala sio logic. Sasa kipindi ambacho emotion ikisha imeshaamka, kwamba limbic brain imeshakuwa activated, ubongo wa pili ni ubongo wa stress brain now, unakuwa unashtuka, unashtuliwa pia. Sasa stress brain ikiwa active hapa, tunasema kabisa kuna vitu vinatokea mbalimbali na vyema ukavifahamu. Moja vitu hivyo ni kwamba chemicals, stress chemicals zitakuwa released. Hypothalamus itatoa taarifa sehemu ya brain ambayo inahusika na kudetect mabadiliko ya mwili wako, bwana huyu mtu hayupo sawa, kwa jambo linamkwaza, hebu tumpe kemikali fulani za kumfanya apambanie kombe ili awe sawa. So stress brain inakuwa inashtuliwa, na hapo stress chemicals zinakuwa zinatoka, na stress chemikali hizi zinatolewa zinaenda kwenye mfumo mzima wa damu, na zitakuwa zikiwa zinapokwenda zina trigger actions ambazo utafanya kwa mujibu wa kemikali iliyokuja na situation yako ya mbele, jinsi unavyoiperceive, unavyoitazama. Sawa sawa, vizuri hapo eh? Sawa, narudia kidogo sehemu ya stress brain. Kwa kama hypothalamus imetambua kwamba jambo gani limetokea mbele yako, limekupa stress, limekupa msononeko wa nafsi, inamwambia ndugu yake jirani pale ambayo ni master gland au pituitary gland kwamba huyu mtu anatakiwa aweze kujimudu muda huu. Pale pale triggers katika master gland au pituitary gland inatoa agizo lingine liende kwenye sehemu ya figo, kwenye adrenal glands, kwenye figo pale, kwenye figo, ili kemikali za stress zilizohifadhiwa eneo lile la cortex pale, adrenal cortex area, sasa eneo la cortex ya kidney zitolewe zile ziende kwenye mfumo wa damu ili mtu aweze kupambana na ile situation. Katika stress chemical hizo kuna inayoitwa cortisol, kuna nyingine inaitwa adrenaline, zipo nyingi kemikali mbalimbali, catecholamines ziko nyingi. Hapa nitaongelea mbili. So chemicals zikitolewa hizo, tutoe mfano kama ya adrenaline hormone ikitoka, inaenda kwenye mfumo wa damu, inachagiza energy iongezeke katika misuli yako, mtu unakuwa na uwezo mkubwa wa nguvu kwa muda ule tofauti na kawaida yako, unakuwa na extra energy. Hapo mtu anaweza akapambana na mtu, una fight, au kwa kipindi hicho, kwa sababu stress imekuja na imeperceive kama ilikuwa fight back, unaweza ukapaa, ukaruka flight, au ukazimia, mtu amezirai chini pale. Kwa hiyo kuna mtu anazimia au anapigana au anapaa. Hiyo nguvu ya ziada kwa sababu ya homoni imekuja, imekuongezea nguvu ya ziada, adrenaline hormone. Na hapo ukiwa unampiga mtu unaweza ukaua kabisa. Homoni nyingine ya pili inaweza kutolewa hapo ni cortisol. Na cortisol inapokuja ikaenda kwenye mfumo wako wa damu ikazunguka na blood pamoja, huenda ikaathiri vitu vingi sana. Na kimsingi hapa nitaongea kwa urefu sana madhara ya cortisol, kama ni stress management, namna gani cortisol chemical ikiachiliwa ndani ya mfumo wako wa mwili inayofanya impairment ya physiology nzima, kinga yako ya mwili, reproduction system yako, uwezo wako wa brain kwa upande wa cognitive, upande wako mwingine masuala ya usingizi, hamu ya kula. Nitaongea baadaye kwenye mada ya stress management namna gani cortisol inavyoathiri mambo hayo. Kwa hiyo mtu akiwa na mihemko ya hasira huwa anapoteza hamu ya kula, anakuwa na hasira kupitiliza muda huo, na hapo anatenda kijinga. Nimeongea limbic brain ikiwa active ina trigger stress brain pia. Sasa hizo mbili zikiwa zimeinuka juu, logical brain au neocortex inakuwa iko chini. Huwezi kuona logic ikiwa juu hali ya kuwa mtu mwemko upo juu pia. Either muhemko uinuke juu, emotion ikiwa up, logic inakwenda down, au logic ikiwa imeenda juu, basi emotion iko chini. So muda wa emotions zote, feelings za emotion, mihemko ya furaha au huzuni, mtu huwa anakosa akili muda ule kwa sekunde zile, kwa anatenda kijinga na ujinga huo huo utamkosti. Natoa mfano mdogo hapa, unaweza kukumbuka. Kuna mtu alimpenda mtu akamuonga magari range moja na range mbili, na nyimbo akaimba kabisa range 1 and 2, sio alivyomuonga yeye. Walivyoachana alizidai zile gari, au sio? Swali ni kwamba je, alivyompenda yule mtu akaunga zile range, alipenda kwa emotions au kwa logic? Kama ulivutiwa na shape tu ukampa mtu mali, maana yake ni mhemko. Umevutiwa na pesa ya mtu unataka awe mtu wako, ni mhemko. Logic ni kwamba unaangalia mahusiano yako unavyoianzisha, Unaangalia content ya kichwani zaidi, unaangalia moyo wa mtu, moral beautiness ya mtu, ili mwisho wa siku umchague kama mtu sahihi katika maisha yako. So bila emotional intelligence, ukawa unampenda mtu kupitiliza, utatoa emotions, utakosea. Ukimpenda mtu pia kwa kuhemkwa, utaharibu vitu vingi sana. Nadhani nimeeleweka vizuri sana hapo. Namalizia kwamba physiology ya emotion, unapokuwa na muhemko wowote, akili inakwenda chini. Na akili ikienda chini, utafanya makosa mengi. Na katika makosa hayo mengi unayofanya, utajutia. Na kwenye kujutia kwako hapo ndio watu wanaweza kujiua au wakafanya mambo mengine ya ajabu sana. Sasa nikupe siri moja. Emotion inakaa muda gani? Emotion inakaa just 5 seconds. Yaani emotion yenyewe pale ilivyo ni just 5 seconds. Ukiweza control kwa sekunde 5 usifanye chochote, ukajicontrol mwenyewe ndani ya 5 seconds, huenda ukafanya mambo vizuri sana. But emotional feelings, hisia inayokuja baada ya kitendo chako cha muhemko, inaweza kuwa ni lifelong, lifetime. Ukafanya kosa la kizembe, maisha yako yote yakakukost. Sawa sawa, eh? Sasa nikupe tekniki moja ya kufanya. Sawa sawa, eh? Nakupa herufi hizi kama herufi 4. Namna kujimanage emotions zako ni kwamba unapotumia jambo limekuja mbele yako, jambo la kwanza lazima ulipe maana. Just try to understand and give the meaning kwamba hii huyu mtu hayuko sawa, amenikwaza, hayuko sawa, ni binadamu. Just give good meaning. Ukishatoa maana nzuri, maana yake hapo emotion imeshuka chini, imekuja juu nini? Logic. Logic ikija juu utatenda vizuri, utarespond. Kama hujatoa maana nzuri, tunasema utareact, kwa sababu jinga mwenyewe, njoo, siji, niguse, uone, napigana ngumi. Na mwisho mambo ni hapo hapo. Utaharibu kazini, mahusiano, popote pale, kwa sababu umehemkwa. So kuhemkwa ni reacting na kutumia akili ni responding. Na utaweza kutumia akili kama utaweza kusubiri at least 5 seconds before responding to situation. Mtu amekutukana, pause kidogo, meza mate, alafu mjibu. Kitendo hicho cha kupause, kumeza mate na kumjibu, hiyo ni logic inakuja hapo. Unasema tu asante, nashukuru. Ndugu mtazamaji, naomba jaribu hii kitu nayo kwako. Sawa? Tekniki ya kwanza ya namna kujimudu na mihemko yako ni herufi P A T H. Narudia, herufi P A T na H. P maana yake pause. Unapohemkwa, umekasirishwa jambo lako, pause, tulia kwanza. Kwenye kupause maana yake ni nini? Unaruhusu ubongo wako uende kwenye logic side, kwa sababu emotion ni kuwaka moto. Kwenye kupause hapo, fanya chochote pale, kama ni kujikuna, kama ulikuwa umesimama kaa, ulikuwa umekaa simama, au meza mate, au change position ya kalamu yako, do anything katika kupause kwako. Alafu ya pili, katika hiyo pause ya ndani muda huo mchache, acknowledge huyu mtu amenitukana mimi, ni nini kimemfanya afanye hivi? Una give meaning, yani una acknowledge kwamba jambo hili limenikwaza kwa sababu ya hali fulani anayopitia huyu mtu, au nilimkosea mwenyewe. Una acknowledge situation. Hutohukumu watu kwa sababu umepause, alafu unatumia akili kuweza kutazama jambo hili, kwa nini kanifanyia hivi? Ni mazoea au ni mpaka au tabia zangu mwenyewe au ana tabia mbaya huyu mtu? Una acknowledge situation, nimekwazika na atachokifanya. Sasa tatu ni think, kitu gani nifanye kati ya eneo ambalo nipo hapa? Kumbuka mwanzo umesema ukisha pause inakuja logic, haiji emotion. Kwa hiyo ni rahisi hata hatua ya pili ya acknowledging na hatua ya thinking. Kitu gani ufikiri cha kumfanya yule mtu? Je, ninyamaze hapa, nimjibu baadaye, au nimwite tuongee naye baadaye, au nimwambie fulani aongee naye baadaye? You see, thinking best way ya kufanya jambo hilo ni hiyo pia. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo nimesema ya kwanza ni pause, ya pili ku acknowledge kitu gani kimemfanya afanye hivi, je, mazoea yangu au tabia yake mwenyewe. Tatu una think. Sawa, eh? Alafu ya mwisho ni herufi ya H imesema hapo, ambayo ni help. Je, kama siwezi kujimudu na hali kama hizi, nimuone nani anisaidie ushauri huu? Nadhani kwa kupitia video hii umeshaona, kwa namba hapo chini zipo. Karibu kwa mafunzo zaidi na kwa vitendo namna gani ya kujicontrol. Hasa kuna mazoezi ya vitendo kama deep breathing, namna ya kuvuta pumzi, kuicontrol na kuitoa ili mwili wako uwe katika hali ya kuwa calm, kutulia. Kuna mazoezi kama meditation pia, tunatoa program kama hizo. Karibu kwa vitendo ujifunze namna gani ya kujifunza kucontrol hali yako ya emotions. Kwenye kupause hapa, maana yake unazuia external influence kucontrol wewe. Lazima nguvu yako ya ndani take the control, sio nguvu ya nje kuingia ndani yako. Na Mungu atakusaidia sana. Karibu.